This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea kuhusu exercising spiritual dominion over territories. Na narudia tena, exercising spiritual dominion over territories, neno ambalo limekuwa la baraka sana, nimeliongea mara kadhaa. Bwana asifiwe sana. Na reference yangu iko katika kitabu cha Esther, kitabu cha Esther, chapter ya 4, ni mahali ambapo tunajua ya kwamba chapter ya 3 ndipo habari hii inaanza, wakati ambapo mtu anaitwa Haman. Mstari wa chapter ya 3 mstari wa kwanza inasema ya kwamba nitapeana habari kiasi, kwa hivyo ili uweze kuelewa. Bwana asifiwe sana. Kabla hatujakuja kwa Esther, tunaanza chapter ya 3. Baada ya hayo, mfalme Ahasuero alimpandisha cheo mtu ambaye anaitwa Haman mwana wa Hamedathi, alikuwa ni Mwagagi, and that is very important. Mfalme akamuinua akamweka kiti chake juu ya wakuu wote waliokuwapo pamoja naye. Huyu mtu ambaye anaitwa Haman, kama vile Biblia inavyosema, yeye alikuwa ni wa familia ya Agag. Na nataka tu kuleta kwako uweze kuelewa kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Agag. Unakumbuka ya kwamba Waisraeli walipokuwa wanatoka kule Misri, walipofika Refidim, Waamaleki wakajipanga kuja kuwaattack. Hapo palikuwa ni mahali very serious, kwa sababu mahali hapo Refidim, nimepitia hapo mara kadhaa, kuna milima imechomoka upande huu na milima imechomoka upande huu. Ilikuwa tu ni pahali bamba ambapo wana wa Israeli wangepitia, na kwa hivyo Waagagi walikuwa upande ule mwingine na walikuwa wengi, na upande huu ndio Waisraeli wanakujia, na hakuna mahali pengine wangepitia juu ama chini. Na jambo hilo lilimkasirisha Mungu sana sana sana. Na hapo nakumbuka ndipo Musa alienda mlimani akainua mikono, Harun na Hur wakaja wakamuinua mikono, Joshua akapigana vita mpaka wakashinda. Na jambo hilo lilimkasirisha Mungu sana. Katika Exodus 17 mstari wa 8 na wa 9 ndipo tunaona ya kwamba wa Amalekites wakaja wakaattack Waisraeli. Katika Deuteronomy 25 mstari wa 17 tunaona ya kwamba Mungu ananena na wana wa Israeli, ana express kukasirika kwake na wana wa Israeli. Anasema katika mstari wa 17, kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri. Tuendelee kidogo. Jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga kati watu wako, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala usimche Mungu. Basi itakuwa hapo mtakapokwisha atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo ufute ukumbuko wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau.
Sasa wanaambiwa ya kwamba ni Musa alikuwa anawaambia kabla hajakufa ya kwamba wakifika Canaan, hii kabila la Amaleki waliue na wamalize. Twende mbele, tunaona wakati Mungu alianza kuleta ufalme, kustarehesha ufalme wa wana wa Israeli, kitu ya kwanza alimwambia mfalme Sauli ni vile atakavyowaua Waamaleki. Akasema, kumbuka vile walivyowafungia njia. Katika Samueli wa kwanza chapter 15, walipotumwa wenda wakaue Waamaleki, tunaona Sauli mfalme akiwahurumia, na zaidi ya yote akamhurumia mfalme wa Amaleki alikuwa anaitwa Agagi. Na Mungu mstari wa 10 akanena na Samueli akamwambia kuhusu vile Sauli amekuwa disobedient kufanya vile ambavyo alivyoambiwa kumaliza Waagagi, amini wa Amaleki. Na mstari wa 11, Samueli wa kwanza chapter ya 15 mstari wa 11 ni pale tunajua sana Mungu akasema, ninagairi, ninagairi, ninajuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya mlivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha, kwa sababu Sauli amekataliwa na Mungu. Na hapo sasa ndipo sasa tunaona ya kwamba baada ya miaka mingi Waisraeli wakaja landi yao wakakaa, lakini wakaasi Mungu, Mungu akawaachilia wakapelekwa Babylon. Walipopelekwa Babylon na ufalme wa Persia ambao ndio tunaojua kama Iran siku hizi, is very interesting ya kwamba leo Israeli na Iran wanapigana vita hivyo, sababu wa Persia ndio ambao walifanya nini? Walishinda watu wa Babylon, alafu Waisraeli wakawa mateka wa Persia. Na sasa naeleza you just for you to understand, because it's good understanding is I mean, information is power. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona ya kwamba sasa Waisraeli wakawa ni mateka wa watu wa Ajemi ama Persia. Na sasa hapo ndipo tunaona ya kwamba Waisraeli katika ukoo wa Israeli kwa njia ya Mungu, msichana anaitwa Esther akafanyika mfalme, akafanyika malkia. Saile Vashti aliwasi, mnajua hiyo story. Na lakini the point is, huyu msichana alipofanyika malkia akakuta ya kwamba katika nchi hiyo kuna nguvu ambazo zinamzuia kuenjoy position yake ya umalikia. Akiwa malikia hangeweza kusaidia watu wao kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo yamemfunga katika nchi hiyo. Sasa anafanyika malikia, ndiposa pale tulisoma naye huyu Agagi, I mean huyu Haman alifanyika mkuu wa nchi hiyo, ndio alikuwa kama prime minister wa nchi hiyo chini ya mfalme wa nchi hiyo. Na sasa huyu Haman tumesikia ni wafalme ya Agagi. Mnajua saa ile nchi inakuwa attacked na maadui, kitu cha kwanza huwa kutorosha the prince, sababu hawa ndio warithi wa ufalme. Mnajua hata mtoto wa Sauli, wa Jonathan, vile ambavyo alitoroshwa akiwa mdogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa ile kuna vita wakati wa zamani walikuwa wanachukua mabinti ya wafalme na vijana wa wafalme, wale watakuja kuwa wafalme. Basi hapa tunaona hata kama Agagi aliuawa, kuna watu wa ukoo wa kifalme waliotorokea ufalme next, walitorokea ufalme mwingine, na mmoja ni huyo Haman. Kile nataka kukuletea niweze kuona ya kwamba vile shetani upanga mipango in times, in long time, na anaweza kukutega ama kukutegea na njia kubwa sana baada ya miaka mingi, na njia ambayo wewe hauwezi kuelewa. Nataka uone ya kwamba mbinu za shetani si za kupuuzwa.
Hata kama ni kitu kidogo ambacho kina ushikamanifu na shetani, kiko pale ili kiweze kuharibu maisha yako, kiko pale kiweze kuharibu destiny yako, kiko pale ili ya kwamba wakati ambapo unataka kukalia mamlaka yako na wakati ambapo unataka kuenjoy position ile Mungu amekupea, nazo hizo roho zinachomoka za upingamizi. Nataka kuleta katika point, ndugu na dada, kama mwombezi ama mtu wa Mungu, uweze kujua how to deal na maroho kama hayo, sababu hapa tunazungumza mambo ya maroho. Huyu Haman ni roho. Tunamuona ya kwamba alipinga wana wa Israeli wakitoka Misri, aliwazuia waende katika nchi ya urithi, alitaka kuwapokonya urithi wao, alitaka kuwapinga ili wasienjoy raha ya Mungu ya kuingia Canaan, na Mungu akakasirika kabisa. Na pia nataka uangalie uone ya kwamba kuna mapepo ambayo huenda from one generation to another generation, yanaweza nyamaza generation hii, yanangojea generation nyingine, yanangojea generation nyingine. Sababu wa ndugu na wadada, ujue ya kwamba hii dunia sisi tunaishi tu si kama wanadamu, bali tunaishi kama watu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na nataka ujue ya kwamba dunia hii inaendeshwa na nguvu za roho wa Mungu, na pia kuna roho wa upinzani ambaye anaitwa Shetani. Haleluya. Kuna mambo ambayo unaweza ona katika maisha yako, chanzo chake si hapo unaona, yana mizizi nyingine huko nyuma. Haleluya. Unaweza kujikuta ya kwamba unapitia maisha ya failure, lakini hiyo failure haijatoka si kwa sababu wewe ni mjinga, na si failure ya masomo. Unaweza soma vizuri, unaweza pata degree, unaweza pata standard zote, lakini ukuta kwamba haufaulu katika maisha. Unaweza kusema kujiblame wewe mwenyewe, lakini si wewe. Nyuma ya maisha yako kuna nguvu zingine ambazo ni za upingamizi, ambazo zinataka kukukataza uweze kuenjoy makusudi ya Mungu katika maisha yako. Haleluya. Na hizi nguvu nataka ujue ya kwamba si wewe tu zinapingana na wewe, zinapingana na Mungu. Ndipo tunaona Waamaleki walipopinga Waisraeli, Mungu akakasirika. Ni kama Mungu alipinga, sababu walipingana na makusudi ya Mungu juu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo ujue ya kwamba hauko peke yako, hata Mungu anahusika katika vita hivyo. Haleluya. Si wewe unasumbuka peke yako, hata Mungu anasumbuka. Na saa ile umeanza kuface mapepo hayo na opposition hiyo, ujue ya kwamba hata mbingu inasimama na wewe. Haya, mtu angesema better amen. Wakati mwingi tunajikuta kwamba tunafikiria ni sisi, ni udhaifu wetu, ni upungufu wetu. Tunafikiria tulikosea wapi, tunafikiria tulifanya dhambi wapi. Nataka kuwaambia ndugu na wadada, si majaribu yote hutokana na dhambi zile umetenda. Majaribu ni ya shetani. Haleluya. Kwa hivyo nataka kukutia nguvu ndugu na dada, tunapoendelea katika safari hii ya kuweza kuwa warithi wa makusudi ya moyo wa Mungu. Nataka kuwaweka nguvu wa ndugu na wadada, wakati huu ambapo tunafanya kazi ya Mungu ya kueneza Injili, wakati huu ambapo ndugu na wadada tunaingia katika mitaani na kuleta maombi ya kufungua watu. Sasa tunaingia mitaani ambapo tunaenda kupata ushindi mkubwa. Ujue ya kwamba upande ule mwingine tuna upingamizi wa shetani. Haleluya. Lakini tunashukuru Mungu ametupa nguvu na uwezo na mamlaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu anisaidie kusema better amen. Mungu ametupa nguvu na mamlaka. Hatuko bure, kama vile nitakavyoonyesha kitabu cha Esther. Sasa huyu Esther anaweza onekana alikuwa na udhaifu. Sababu namba moja, alikuwa ni a slave girl katika nchi hiyo. Na mtumwa katika nchi ana mamlaka? Hana mamlaka. Lakini kulikuwa na njia ya Mungu ya yeye kuwa na mamlaka, sababu alikuwa mahali pale kwa sababu ya Mungu. Hata we mahali huko ni Mungu amekufikisha hapo. Na shetani anataka kupigana na wewe ili kila mara unajipigania vita vyako, unasahau na kazi ile Mungu amekupea. Shetani anataka kukuvunja moyo.
Na uone kana kwamba wewe si kitu, na hapo ambapo si kitu, hata hapo umefika si kitu, wewe ni bure. Leo tunasema ni uongo wa shetani. Inua mkono wako, sema ni uongo wa shetani. Ninapingana na uongo wa shetani. Haleluya. Katika story ya Esther, shetani alitaka kumuonyesha wewe katika nchi hii ni bure tu, wewe you are a slave girl. You can't make it. You can't make it. Hata wakati Mordekai mjomba yake alikuja akamwambia Haman ametoa sheria ya kwamba Wayahudi wote wauawe, na mfalme amedanganywa, amesign, ameweka sign hukumu hiyo ya kwamba Wayahudi wote watauawa. Esther akasema, hapa nilipo kuna sheria, siwezi enda kwa mfalme, siwezi enda kwa mfalme, sheria imeandikwa. Bibi ya mfalme akienda season hii kwa mfalme, unless mfalme amhurumie, amuextendie scepter ya utawala, atakufa. Kwa hivyo siwezi enda. So hapa kile naleta ni ya kwamba angalia Esther, yeye ni malkia, lakini hata watu wao hawezi kuwasaidia. Na huo ni uongo wa shetani, anaweza kuwasaidia. Oh yes. Hiyo ndio shetani pia anataka na maisha yangu, anataka na maisha yako, ya kwamba afanye vituko katika maisha yako, ajaribu kukuonyesha kwamba hata hapa umefika ni kazi bure, hauwezi kujisaidia na huwezi kusaidia wale wengine. Nasema ni uongo. Sisi ndio tumebeba ukombozi. Maombi ile tunaomba ni ukombozi. Position ile tuko nayo wandugu na wadada ni ya ukombozi. Wangapi wako na mimi wanaamini kama mimi? Haleluya. Haijalishi shetani amesema nini, haijalishi shetani amepanga mipango gani, haijalishi roho wa Haman umetoka wapi. Sababu niliwaambia mambo ya Haman. Haman ni wa kizazi cha Agagi. Angalia miaka hiyo ya zamani vile walipinga Wayahudi. Ikakaa miaka na miaka na miaka. Just when God has brought one of the Hebrews to be a queen, Haman anachomoka. Roho hiyo inachomoka. Kama unaitwa Haman, please, hapana wewe. Roho hiyo inafanya nini? Inachomoka. What I'm trying to demonstrate ni mambo ya kiroho vile hufanya kazi. Ya kwamba unaweza kuwa unapitia shida fulani, lakini ni misingi ya roho fulani ambayo inafanya kazi. You need to deal na hiyo misingi. Hallelujah. Na leo ninaamini ya kwamba katika msimu huu ambaye Mungu anatuleta katika level ya ku release utawala katika miji, utawala katika familia, sababu tunapoenda kuomba katika miji tuna release watu kutoka katika vifungo. Kama katika Luka 4 mstari wa 18 Yesu akasema, nimekuja ili nitangaze kufunguliwa kwa waliofungwa. Wandugu na wadada, ni sisi tu tutafungua waliofungwa. Katika familia zetu sisi ndio tutawasaidia wale wana shida, wale wamefungwa na pombe, wamefungwa na dawa za kulevya, wamefungwa na ukahaba, na wale ambao wamefungwa na umaskini na mambo mengine ya kishetani. Ni wewe tu. Lakini shetani analeta vituko katika maisha yako ili ujione ya kwamba hautaweza. Mimi nasema utaweza. Mimi nasema tutaweza na wewe. Oh, hallelujah. Haijalishi position yako, haijalishi standard yako, kama Mungu amekubariki na amekuweka pale, amekupeleka, amekuleta mpaka hapa na amekushikanisha na hii assignment, wandugu na wadada, you can do all things kwa sababu ya Mungu aliyekuokoa. Wacha nirudie tena, you can do all things. Kwa nini usisaidie kusema I can do all things? Naweza kutenda mambo yote kwa sababu ya yeye aliyeniokoa. Hallelujah. Kwa hivyo unaona huyu Haman ni roho wa upingamizi, ni roho ambaye ni wa kukataza, kuzuia wana wa Israeli waende wakaenjoy destiny ya maisha yao. Kwa hivyo hizi roho huwa zinatupinga ili tusienjoy destiny, hatima ya maisha yetu. Mungu alikusudia mambo makubwa na maisha yako. Mungu alipanga katikati ya shida hizi zote, iko mahali utachomokea. Katikati ya opposition hii yote, iko pale utachomokea. Wengine pengine shule ilikuhamia mahali fulani, iko pale utachomokea. Wengine pengine hata ndoa pengine ilipiga mahali fulani, iko pale utachomokea. Wengine wa ndugu na wadada pengine ni kazi iliharibikia mahali fulani, lakini iko mahali utachomokea. Hallelujah.
Hizo mambo unaona zinazunguka zunguka zikijaribu kupinga, hakuna mahali zinaenda. Leo lazima tuziangushe chini, lazima tuziangushe chini ili maeneo Mungu ametupea tuweze kudominate. Kudominate ni kuchukua mamlaka. Hallelujah. Kudominate ni kuchukua utawala. Kudominate ni kutamalaki. Hallelujah. Ni kuteka nyara maeneo yale Bwana ametupea. Praise the name of the Lord. Ni kuteka nyara maeneo ambayo Mungu ametupea. Kama ni biashara, ni maeneo yako. Kama ni familia, ni maeneo yako. Na leo katika jina la Yesu nasema una nguvu na uwezo wa kuteka nyara maeneo yako. Hata kile kilichochukuliwa na shetani tunatangaza tutakipokea, tutakinyakua. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa turudi kwa Esther. Esther tulisema ni slave girl. Tunaona ya kwamba yeye ni malkia ambaye haenjoy umalikia wake. Amen. Tunaona ni Esther ni malkia ambaye yuko katika ufalme lakini haenjoy ufalme huo. Esther ni malkia mwenye mamlaka lakini haenjoy hayo mamlaka sababu ya roho mmoja. Roho aliyetoka mbali kabisa. Roho ambaye amekuwa ni kama ametulia miaka mingi. Kama amengojea tu, ni kama alitegea, nitumie Kiswahili hicho, wakati Esther atafanyika kuwa malkia. Before Esther afanyike malkia, hakukuwa na reaction. Si alikuwa tu katika ufalme, hakukuwa na reaction. Lakini saa hii Esther amechaguliwa kuwa malkia, saa hiyo ndio amepata nguvu. Saa hiyo ndio amepromotiwa, ndio tumesoma chapter 3, si ndivyo? Saa hiyo ndio akapromotiwa, just that particular season ndio akawa promoted. Na saa hiyo ndio analeta upingamizi. Unaona vile mashetani inajua kutime. Nataka kukuambia ndugu na dada, usipige roho. Shetani anaweza time, lakini at the end lazima tutampokonya nguvu zake. Lazima tutamnyang'anya nguvu zake. Oh, hallelujah. Kwa uwezo wa Mungu tutaweza kupokea back. Kile tunaangalia hapa ni Esther, pia ni malkia ambaye anatakiwa kuwa ni mtawala wa maeneo, lakini yeye hatawali maeneo yake. Yuko palace na anakaa kama ni a slave in the palace. Kitu kingine nataka kukumbusha, Esther, she was an orphan. I mean, what do you call an orphan in Swahili? Yatima ni mtu ambaye hana msaada wa uzazi, hana protection ya baba na mama, yuko peke yake. Sasa Esther, yeye ni malkia ambaye yeye kweli ni yatima, lakini hata kama yeye ni yatima, sasa ile alikuwa mfalme, alitakikana overcome hiyo situation isije ikambana ama ikamtesa, lakini bado ilimkuta nyumba ya ufalme. Akawa ni mtu amewachiliwa, ni mtu ambaye hana uwezo. Lakini nashukuru Mungu, katikati ya mambo haya yote, Esther wakati alikuwa anaona kana kwamba hakuna jambo linaweza wezekana, naamini kwa njia ya Mungu akatumana kwa mjomba wake Mordekai katika hiyo chapter ya 4 mstari wa 15, akasema, endeni mwambie Mordekai ya kwamba aambie Wayahudi wote waweze kuomba na sisi hapa kwa siku 3 katika ufalme huu, katika palace hii, mimi na wajakazi wangu wale wananisaidia hapa, tutafunga kula na kunywa siku 3, alafu baadaye nitaenda kwa mfalme. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba wakafunga kula na kunywa. Kwa nini walifunga kula na kunywa? Kwa sababu wakati tunafunga kula na kunywa, sisi generate power ya kiroho ya kusukuma maombi haya tunayoomba mbele za Mungu. Na maombi yetu yanafika mbele za Mungu yakiwa na uzito ule ambao unapata kibali cha Mungu. Can I repeat again? Kwa nini tunafunga kula na kunywa sasa ile tunaomba? Kwa sababu tunapofunga kula na kunywa tuna generate power ya kiroho ambayo inabeba maombi yetu kwa nguvu fulani na kuyaleta mbele za Mungu, na inayaruhusu yapate kibali kinachostahili mbele za Bwana.
Hallelujah. Tunapofunga kula na kunywa, tuna demonstrate mbele za Mungu the seriousness ya jambo hili ambalo tuko nalo. Tunapofunga kula na kunywa wakati wa maombi, hiyo huthibitisha mbele za Mungu ya kwamba tunadunisha mwili huu ama tunanyenyekeza mwili huu mbele za Mungu. Kufunga kula na kunywa kunatusaidia kunyenyekeza mwili huu mbele za Mungu. Haleluya. Kujitenga na kuachana na kazi zile zingine, una concentrate katika maombi, katika kufunga kula na kunywa, kunasaidia kudemonstrate mbele za Bwana your seriousness. Hiyo ndio ilifanyika kwa kina Esther. Sasa walipofunga kula na kunywa, maombi yao yakafika juu mbinguni. Na mnataka kuamini ya kwamba yalipofika juu mbinguni yakanena ukweli wa mioyo yao mbele za Mungu, ya kwamba wako katika nchi hii, yeye ni mfalme, yeye ni malkia na hana kibali. Sasa anaomba kibali cha Mungu wakati atakapoenda kwa mfalme akubalike. Now sikia, haombi kibali kwa mfalme, anaomba kibali kwa Mungu. Anaomba kibali kwa Mungu. Sasa hapo ndipo huwa sisi tunawachania na watu wa dunia, sababu sisi tunaweza omba kibali kutoka kwa Mungu, na wale ambao hawaombi hawawezi kupata kibali hicho mbele za Mungu. Maombi ya Esther, wandugu na wadada, yalikuwa yanaleta petition, utetezi, if that's the right word. Yalikuwa yanaleta petition mbele za Mungu. Petition ni kuja kusema position yako na jambo hilo. Ukienda kotini, ukiweka petition, unajaribu kueleza judge situation upande wako jinsi vile ilivyo, ya kwamba unaweza kuwa umestakiwa jambo lile, lakini mimi langu ni hili. Sasa hapa tunaona Esther, maombi haya aliyoomba yakaleta petition mbele za Mungu, yakaleta mambo kwa uwazi mbele za Mungu, yakaeleza hali ya Esther mbele za Mungu, hata kama yeye ni orphan, hata kama yeye ni a slave girl, lakini sasa yuko katika kiti cha ufalme. Kwa hivyo ana haki ya kupokelewa na mume wake mfalme. Are you getting what I'm saying? Hallelujah. Ilikuwa ni language ambayo ilikuwa inaongea mbele za Mungu ukweli wa Esther. Ilikuwa ni language ambayo inaeleweka mbinguni. Katika udhaifu wa language ya dunia, lakini katika maombi yale mambo unazungumza, hata kama unaongea na udhaifu wa dunia, mbinguni yanakuwa interpreted na level ile Mungu ataelewa. Hallelujah. Esther maombi yake yalifika mbele za Mungu yakiwa na kilio cha kuclaim position yake kama malikia. Yalifika mbele za Mungu, maombi ya Esther na wale wengine yalifika mbele za Mungu yakionyesha Mungu position yao kama Wayahudi na agano la Mungu juu ya maisha yao. Hata kama hawakutumia maneno hayo, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu, Biblia inasema yeye ndio mshuhuda wa ukweli na yeye ndio anatutetea mbele za Mungu. Akawa anatoa ushuhuda ya kwamba hawa ni watoto waliokombolewa kutoka wapi? Misri, na waende Canaan. Ikawa maombi ya Esther yale anaomba pia yanaweza kuangaza nuru ya uhasama na uadui wa Haman. Na nataka kuamini, wandugu na wadada, Mungu akakumbuka agano lake lililokuwa linenwa na Musa ya kwamba Waamaleki hakuna ataishi, mtakapofika Canaan muwamalize wote. Kwa hivyo Mungu akapata opportunity ya kulipisha kizazi chake ambacho mfalme Sauli alishindwa. Kwa hivyo maombi haya yakawa pia na release nguvu za kucorrect. I hope you to understand, because I will wrap up in something else. Because you need to understand now this on the surface, what I'm trying to say. Hallelujah. Maombi haya ya Esther na Wayahudi, very important, yakaleta ukumbusho mbele za Mungu, agano la Mungu. Pia yakapea Mungu opportunity ya kuweza kumaliza kazi ambayo Sauli alishindwa kumaliza. Sasa udhaifu wa Esther Tunaona ya kwamba tutaona hapo vile Mungu aliugeuza kupitia maombi. Kwa hivyo niko katika pointi wa ndugu na wadada, kupitia maombi haya ya kufunga, kula na kunywa, Mungu anageuza udhaifu wako inakuwa nguvu ya ushindi wako. Kwa sababu wa ndugu na wadada, tunaona Esther akiingia kwenye maombi, mtu ambaye ni mdhaifu, sababu yeye ni yatima na yeye ni slave katika hiyo nchi. Na pia la tatu, amebanwa, amefungiwa na sheria hiyo nchi. Na mnajua yeye hakukuwa citizen wa hiyo nchi, kwa hivyo anafungiwa na sheria hiyo nchi. Lakini maombi yake akaambia Mordekai na Wayahudi, endeni muombe na mfunge siku tatu, na sisi tutafunga. Alafu tukimaliza maombi nitaingia kwa mfalme. Chapter ya 5, tuangalie chapter ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema nini? Biblia inasema ya kwamba baada ya siku hizo, ikawa siku ya tatu, Esther akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua na ndani wa nyumba ya mfalme, kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa kasri. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Kama vile niliwaambia, maombi haya yalikuwa ni ya kuleta kibali. Sasa kile tunaona Esther baada ya maombi siku tatu akakuja mlangoni wa kule alikuwa amekatazwa. Physically alikuwa amekatazwa. Physically hakuenda ndani, alisimama nje ya ua ama ya fence. Lakini kwa njia nyingine, kumbe upande huo ndio mfalme ameangalia. Maombi ya Esther yanafanya kazi, yanaleta kibali. Hallelujah. Yana change mpaka mawazo ya mfalme. Biblia inasema hivi, Esther, ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu iliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia, akaiguza ncha ya fimbo. Angalia, sheria ilikuwa imesema mtu akiingia, kile kinaweza kumuokoa ni mfalme amnyoshee fimbo. Na Esther alipoonekana, namba moja akapata kibali. Unaona maombi vile inafanya. Hallelujah. Nilisema kwamba maombi haya yanafika mbele za Mungu, yanatupa kibali mbele za Bwana. Na petition yetu, maombi ambayo tunaomba yanakubalika. Esther alisema tuombe, baadaye nitaenda kwa mfalme, na nikikufa nikufe, nikikubalika nikubalike. Lakini Mungu hakuwa amemrejestia kufa. Hapana, sababu yeye ndio alikuwa amebeba na ukombozi. Hata mimi nakwambia, you cannot die. Something will happen in your life. Hauwezi kukwisha, hata kama mambo yaonekana kama giza, hauwezi kuisha. Can we all agree? The Bible says watu wawili ama watatu wakikubaliana waombe, Mungu atatenda. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mimi nasema hautakwisha. Yes, something will happen somewhere. Hata kama sheria imeandikwa somewhere, kibali cha Mungu kiko juu yako. Nataka kusema hivyo ndugu na wadada, I look forward kusikia testimony ya vibali kubwa kubwa za Mungu, ya kwamba mahali fulani singeingia, mahali fulani singefika, lakini kwa uwezo wa Mungu njia zilifunguka. Oh, hallelujah. Inua mkono wako leo katika jina la Yesu. Natangaza in Jesus name, milango yako ikae wazi. Milango yako ikae wazi. In the mighty name of Jesus. Inua tu mkono wako. Nataka kusema ya kwamba hata kama Esther alikuwa nje, bado mlango ulikuwa wazi. Hata we mahali ulipo unaweza onekana uko nje, lakini mlango wako uko wazi. In Jesus name. Tunaona ya kwamba Esther akanyoshewa fimbo. Twende hiyo verse nyingine. Biblia inasema ya kwamba mfalme akamwambia Malkia Esther, unataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata kama ni nusu ya ufalme wangu. I need you to read that. I need you to hear that. Sasa unaona kibali vile kimefanya nini? Kimegeuza moyo wa mfalme. Maombi yamevunja la sheria iliyosema hawezi ingia. Nani alisema haitawezekana in your life?
Nani alisema ya kwamba haitawezekana in your family? All things are possible. Na yote itawezekana. Wengine wamekuja hapa maombi sababu mambo yamekuwa sugu. Pengine katika family line yenu kuna hii roho ya Haman ambayo in every generation inakujaga, ina cause something bad to happen. Na sasa imekuja katika maisha yako. Wandugu na wadada, pengine your family ina battle, inapigana na upingamizi fulani ambao unazuia familia yenu ku advance. Pengine ikifika mtu akiweju akifika mahali fulani kuna failure. Pengine tu saa ile amesucceed mpaka level fulani, mambo yanakuja yanazorotesha hiyo success yote. These things happen. Na hiyo ndio saa ingine inatuleta hapa Mizpah, sababu kuna unprogrammed losses ambazo zinatufuata, ambazo unakuta kwamba kuna mambo ambayo hayakutarajiwa, lakini kwa njia moja ama nyingine tunajikuta tuko katika mambo hayo. Na sasa shida ni ya kwamba hatuwezi jua mizizi yake pale iko. Sababu Esther, I believe, hakuwa na understanding ama knowledge ya kwamba Haman alikuwa na roho wa Agagi. I believe so. Kwa sababu hatuoni Esther akiombea jambo hilo. Kwa hivyo utakuta mambo mengine mengi ambayo yale hutuzuia tusimtumikie Mungu ni mambo ambayo hatuwezi jua upingamizi huo unatoka root gani. Lakini leo nakupea comfort, nakwambia usijali. Ile maombi naomba yanaweza rudi nyuma, yachimbue. Kama ni kanisa yetu tungesema na kikwetu kuhukuria. Lazima yarudi nyuma, yachimbue hiyo sangari, yaichimbue pale imeanza, sababu imekuwa ikikatwa juu juu. Lakini maombi ya Esther na Wayahudi wakati huo ilirudi nyuma, ikakata mizizi, ikakata mizizi. Mtu aseme amen. Hallelujah. Hata wewe maombi yako ya leo nataka kuamini ni ya kukata mizizi. Mimi sitaki kuuliza kama wengine vile uliza ni pepo gani hiyo. I am not interested ni pepo gani hiyo. Kile ninajua maombi yetu yanaenda nyuma, yanabomoa upingamizi wowote. Oh, hallelujah. Sasa tunaenda revival mitaani. Tunaweza enda mtaa na tusijue yale chanzo cha mambo yale usumbua huo mtaa. Unaweza enda mtaa unakuta mkuu prince wa shetani wa hiyo area ni wa ulevi, ni wa ukahaba, ni wa shida, ni wa vifo, ni wa umasikini. Tunaweza shindwa root yake iko wapi, lakini maombi yetu itachimbua. Ndipo sasa ile wandugu tutaitana maombi, sababu operation yetu ya kwanza ya kwenda revival mitaani ni ya mwezi wa 4, wiki ya mwisho. Wandugu na wadada, tutakapoitana maombi ya kung'oa hiyo mizizi, usikose kuja. Tunaweza kosa kujua kabisa kwa nini makanisa ya area fulani watu hawaokokagi vizuri. Kwa nini makanisa hayo watu wakiokoka wanaanguka. Iko mahali nilienda specifically 1979 na nikakuta kwamba watu wanaokoka, akimaliza tu miezi kadhaa anaanguka, anarudi kwa dhambi, ama ikifika mwezi fulani anarudi kwa dhambi. Christmas hiyo asubuhi nikasikia mtu anagonga nyumba yangu. Nilipotoka haya nikakuta ni mpishi wetu, sababu tulikuwa na wapishi wakati huo, amekuja na ile mkebe ya kilo 2 ya cowboy imejaa busaa, pombe ile ya nyumbani. Anasema, mkubwa, nakuja tusherehekee Christmas. Sasa nafungua mlango nilikutana na hiyo kimkebe kimejaa busaa inachamuka. Alikuwa amejitahidi sana alete ikiwa moto. Nikaangalia, nikamuuliza, si wewe nilikwambia mimi nimeokoka? Akacheka, akasema sisi yote tunakuokoka. Alikuwa okay, sitaki kusema alikuwa mkabila gani, lakini alicheka akaniambia sisi yote na kushaokoka hapa, na hii ni sherehe. Kama sisi namaliza hii tarudi kanisa. Sasa nikamtolea ushuhuda, nikamwambia asante sana. Sasa nikapima, nikaona afadhali tu nimheshimu, tutakutana kona ingine nimhubirie vizuri. Nikamwambia sasa mimi nimeokoka na sikunywagi busaa, Na sherehekeagi na namna hiyo. Alafu akaenda. Alafu baadaye nikakutana na watu wengi sana wananipea hadithi vile walikuwa wameokoka, hawajui kwa nini walirudi nyuma. Kwa hivyo nikaanza maombi na nikaita marafiki zangu tuombe huo mji. Hallelujah. Leo kuna mamia na mamia ya watu wameokoka. Mamia na mamia ya watu, kuna makanisa mingi sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninajua ya kwamba wandugu na wadada, tunapoingia katika miji kuombea miji, tunaweza kosa kujua zile chanzo ama mizizi ya kile kinasumbua hizo familia. Tunaweza kutana ama unaweza kukutana na watu unashindwa hii shida wanakuwa nayo ndio tumeombea ni nini. Lakini wandugu na wadada, kuna nguvu za maombi fulani ambayo inaweza penya, irudi nyuma, ilete ukumbusho mbele za Mungu. Level mbili. Level moja ilete ukumbusho wa agano la Mungu, lakini pia ya pili ilete ukumbusho wa adhabu ya Mungu. Sijui kama unielewa. Sababu katika kila hali ya kukanusha na kukataa agano la Mungu kuna hukumu ya Mungu, na hukumu ya Mungu inakujaga na adhabu. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba maombi ya Esther na Wayahudi yakamfanya Mungu akumbuke agano lake na wana wa Israeli. Akakumbuka agano lake na Ibrahimu, akakumbuka agano lake na Musa, akakumbuka vile alisema ya kwamba watu hao wakimrejea waombe atawakomboa nchi yao. Akakumbuka agano lake. Nini alifanya wakati huo? Sasa alipokumbuka, pia akakumbuka adhabu ile ambayo alitoa kwa familia ya Agagi, ya kwamba sababu ya kupinga Wayahudi lazima wauawe wote. Akatoa faili yake ya hukumu, ikasainiwa tena. Ilikuwa imesainiwa mbele, ikasainiwa tena. Haleluya. Sasa Esther akakuja mbele za Mungu. Akakuja mbele ya mfalme, akapata kibali. Kile ambacho kinanifurahisha, anaambiwa mpaka nusu ya ufalme wangu nitakupea. Sasa hapo kile tunaona Esther anapewa mamlaka ya territory. Haleluya. Anapewa mamlaka ya nchi. Tunapoongea mambo ya territory, tunazungumza juu ya maeneo ambayo yana boundary yake. Maeneo ya ufalme wote wa Uajemi akapewa, akaambiwa chagua, hata nusu nitakupea. Haleluya. Tunapozungumza juu ya territory, ni maeneo ambayo mfalme alikuwa anatawala. Sasa kile tunaona ni ya kwamba zaidi ya hiyo yote, yeye anapewa nafasi aongee. Badala ya mfalme aongee, yeye aseme kile anataka. Sasa hapa nataka uone, mfalme ndiye anatakiwa kuwa akisema, lakini sasa amepewa mamlaka yake Esther. Amen. Did you get there? Hallelujah. Naomba katika jina la Yesu hata wewe upate hiyo mamlaka ya utawala wa maeneo. Maeneo ya familia yenu ni yako ya kutawala. Maeneo ya business yako ni yako ya kutawala. Maeneo ya nchi hii ni maeneo yetu ya kutawala katika ulimwengu wa kiroho. Praise the name of the Lord. Hatutamruhusu shetani aweze kutukatia kauli ya kinyonga na tuko uhai. Wandugu na wadada, we must mean business kama Waisraeli walivyo mean business wakati huo. Lazima tumaanishe. Lazima wandugu na wadada tujitolee, tukijua ya kwamba hapa ni mahali pa life and death. Lazima tujitolee wandugu na wadada, tukijua hakuna mtu mwingine. Esther akasema tutaomba siku tatu, alafu nitaingia kwa mfalme, either nipokelewe ama nikufe, niko tayari. Maombi haya ni maombi yale ambayo ni ya kumaanisha, ni maombi yale yanakuacha hauna alternative, hauna kitu kingine unaweza fanya. Is either you pray or you perish. Biblia zingine za Kiingereza zinasema hivi ya kwamba mimi nitaingia kwa mfalme, is either I live or I perish. Haya ni maombi ambayo is either you take it or you perish. Hallelujah. Hayo ndiyo maombi ambayo tunaona Wayahudi walioomba.
Maombi ambayo yalirejeza nguvu za ufalme mikononi mwa mmoja wao ambaye anaitwa Esther. Maombi ambayo, wandugu na wadada, yalifanya warejezewe position yao ile ilikuwa imepokonywa Esther ya kuwa mfalme. Haleluya. Tunaona ya kwamba huyu mfalme anarejezea Queen Esther, anarejezea Queen Esther mamlaka yake, kwa sababu Biblia inasema hivi ya kwamba Esther akawaalika katika party. Alipoalika katika party, tunaona ya kwamba ndiposa alitoa habari kwa mfalme vile Haman amefanya. Na wandugu na wadada, mfalme akageuza ile kauli ilikuwa imetolewa na Haman ya kuua Wayahudi ikawa ndio itamuua. Wandugu na wadada, Mungu wetu can turn tables. Mungu wetu anaweza geuza mambo. Yes, anaweza. Hata saa ile kesi imekuwa decided, anaweza. Wangapi wako pamoja na mimi? Anaweza. It is possible. And that's why ametupea ona ya maombi kama njia ya kuungana pamoja na yeye kugeuza mambo yale yanatufinya. Ndiposa Bwana ametupea njia hii ya maombi ili ya kwamba tuweze kushiriki pamoja na yeye kupokea kile yeye mwenyewe ametupea, ama ile position ametupea tuweze kuipokea. Kile tunaona wandugu na wadada ni ya kwamba sio hivyo tu. Kutoka hapo chapter ya 6 unaona mfalme anamuinua Mordekai, mwisho wa chapter ya 5 na chapter ya 6 tunaona ya kwamba Mordekai, chapter ya 7 Mordekai anainuliwa na mfalme. Haleluya. Anapewa kiti cha juu na mfalme, lakini pia hiyo isikutishe. Mwisho kabisa mali ya Haman yote Wayahudi wakapewa, Esther akapewa na Wayahudi wakapewa. Hiyo chapter ikawa close. Life ya Agag ikafika mwisho. Nataka kusema hivyo ndugu na wadada, unaweza kufikisha mwisho mateso ya maeneo. Unaweza fikisha mwisho mateso ya watu walioteswa na shetani miaka mingi kupitia maombi. Kama muombezi unaweza fikisha mwisho wa mateso ya familia yenu na uanze a new chapter. Kutoka hapo kukawa na chapter mpya ya wana wa Israeli. Haleluya. Enda ukasome uone ya kwamba kutoka hapo mambo yakaanza kuendelea na njia nyingine isiyo ya kawaida. That's chapter 5, 6, 7, 8 and 9. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo wakaanza kusherehekea sikukuu yao ya Purim kama ile wamesherehekea majuma kadhaa yamepita. Kwa sababu ndugu na wadada, Esther aliweza kupenya milango ya mbinguni kwa maombi. Akaleta petition kwa Mungu kwa maombi. Maombi hayo yakafungua milango ya favor. Na kutoka hapo tunaona ya kwamba Wayahudi, ndiposa tunaona ya kwamba Mungu anaanza kuleta favor kwa wafalme wa nchi ile ya Persia, kina Darius na kina Cyrus, ile tunasomaga Isaiah 45. Sasa hapo ndio tunaona ya kwamba wanapata favor ya kufunguliwa kutoka nchi hiyo warudi katika nchi yao. Ndiposa nimesema unaweza kugeuza yale yote yaliyoandikwa na yule mwovu shetani, unaweza kuyageuza. Yale yote yalipangwa na yule shetani, unaweza kugeuza. Unaweza geuza maisha. Na Mungu ametupea hiyo opportunity kama waombezi. Hallelujah. Nataka ujue kwamba uombezi ni neema kubwa sana kutoka kwa Mungu. Ni kipawa kikubwa sana kutoka kwa Mungu. Wandugu na wadada, uombezi si kitu ya kucheza, si kitu ya kujaribu. Tunajua kuna nguvu za Mungu ambazo hufanya kazi na kupiga mambo about turn. Yanakosa kwenda kule alikuwa ameenda, yanarudi kule alikuwa ametoka. Na leo katika jina la Yesu nataka kuombea katika jina la Yesu. Kama unaweza kusimama in Jesus name. Thank you Jesus. Najua kuna watu wengi hapa ambao kuna roho huyu ambaye alikuwa anaongoza Agagi. Roho ambaye alikuwa ni wa upingamizi. Roho ambaye alikuwa ni wa kupinga wana wa Israeli.
Anaweza kuwa katika jina la Yesu kuna misingi ya roho wa wivu wa shetani around your life. Yeye huwa hakubali uenjoy your position. Anajua destiny yako kule Mungu ameipeleka, lakini anataka kuiharibu uishi kwa mateso. In the name of Jesus. Hallelujah. Biblia inasema wawili wakikubaliana na waombe kwa imani, Mungu atatimiza. Mimi niko na imani na wewe uko na imani, na ndugu aliye kando yako na dada aliye kando yako ana imani. Kwa hivyo ni kusema leo, in the name of Jesus, kuna mizizi ya ubaya wa shetani inakatakatwa. Tunaomba katika jina la Yesu, Mungu angalie back in our life. Mateso ambayo kila mtu anapitia leo, angalie back in our life, aanze kutukatia mizizi ya shetani ya uchungu ambao tunapitia katika jina la Yesu. Setback ambayo tunapitia in the mighty name of Jesus. Tunaomba katika jina la Yesu, Mungu apenye katika mizizi maneno watu waliongea mbaya ya uchawi, ya kutufunga, ya kufunga jamii zetu. In the name of Jesus, damu ya Yesu yafute. In the mighty name of Jesus. Leo ninaomba katika jina la Yesu. Kama maombi haya ni yako, nainua mkono juu. Ninaomba kila mipango ya shetani ambayo upanga katika maisha yako, saa ile tu umeandikwa kazi, baada ya miezi kadhaa unapoteza hiyo kazi, either hiyo biashara inavunjika, either hiyo kampuni inakwisha, ama unafutwa kazi. Leo in the name of Jesus nasimamisha vituko hivyo vya shetani in the mighty name of Jesus, ambazo ukataza wewe uenjoy your position, inakataza uenjoy pale Bwana amekuweka kama malikia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, tunasimama kama Esther, tunakatalia our position, tunakatalia our position. Na kwa maombi tunapiga vita vya kiroho, tunapiga vita vya kiroho. Kwa maombezi haya tunapiga vita vya kiroho, tunachukua silaha kama Biblia inasema sisi ndio silaha za Bwana. Leo katika jina la Yesu nisaidie kukataa mambo hayo. Wewe ndio unayajua yale shetani anatumia katika maisha yako, wewe ndio unajua. Anza kuyakataa, anza kuyakataa, anza kuyakataa in the mighty name of Jesus. Sema mambo hayo sitayakubali, sitakubali huyo roho ya ubaya anikatishe raha yangu, aniharibie raha yangu in the mighty name of Jesus. Kama umegundua, chukua hatua za imani. Hata kama sitakuwekelea mikono, lakini tunasimama na wewe mbele ya madhabahu haya. Tunasema leo tunakata hiyo mizizi. Kama ni wewe, mambo haya yote Mungu amekunenea. Najua Bwana alileta watu hapa kwa makusudi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Leo ninakuja kunyamazisha kila sauti kama hiyo ya Haman iliyokuja inanena mabaya juu ya Esther. Hata wewe kuna sauti imekuwa ikinena mabaya juu ya maisha yako. Leo katika jina la Yesu ninakuja kuinyamazisha. Inua tu mikono yako in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Wale walio kule nyuma wainue mikono, tuombe pamoja, tuaminie hawa watu, na vile ninavyoongozwa na Roho Mtakatifu ninakanusha mambo kadhaa, na leo ninakanusha sauti ya hayo mapepo ambayo kila mara unapoenda kunawili inanena mabaya, inapanga mabaya. Saa ile tunaenda kupata faida inaleta mabaya. Leo ninasema pale Mungu amekuweka, hakuna sauti itakutoa. Hakuna sauti itakutoa. Hakuna sauti itakutoa. Hakuna sauti itakutoa. Kama unaamini unasema amen. Kama unakubaliana unasema amen. Na unasema amen kama unamaanisha. Wacha shetani asikie ya kwamba tumekubaliana. Hakuna sauti itakutoa mahali Mungu amekupea. Kile Bwana amekupea ni chako. Yule mtoto Mungu amekupea ni wako. Oh, in the name of Jesus. Ile kazi Mungu amewapea watoto wako ni yao. In the name of Jesus. Roho ya uharibifu, roho ya wivu kama ile ilikuwa ndani ya Agagi, leo in the name of Jesus, iliyobebwa katika damu ya Agagi, tunaiona kwa Haman.
Leo katika jina la Yesu tunaipinga, tunasema haitafanya kazi, haitaleta hasara tena katika kesha ya leo. In the name of Jesus, katika madhabahu ya Mizpah haitafanya kazi tena. In the mighty name of Jesus. Kile kiti Mungu alikupea hakuna mtu atakuondosha, hata kuondosha, hata kuondosha. Ile biashara Mungu alikupea hata kuondosha, shetani hata kuondosha. In the mighty name of Jesus. Ile familia Mungu alikupea hata kuondosha. In the name of Jesus. Relationship ile Mungu alikupea hata shetani hata kuondosha. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Inavunjika mipango ya Haman, roho wa Haman unavunjika. Anza kutolea ushuhuda, anza kutolea ushuhuda, anza kutolea ushuhuda. Waambie inavunjika, haitafaulu, haitafaulu. Itaje, wewe ndio unaijua dada, wewe ndio unaijua ndugu, itaje uiharibu. In the mighty name of Jesus. Kuwa kama Esther, kuwa na nguvu kama Esther. Face the giant, face the giant anaitwa Haman. Face the giant anaitwa Shetani, anaitwa Shetani. Pata nguvu dada, pata nguvu ndugu, wewe ndio unajua, itaje in the mighty name of Jesus. Na peana dakika, we mwenyewe anza kupingana na mambo haya. Kila mmoja tuanze kupingana in the name of Jesus. Usijali ndugu yako ama dada yako aliye kando, anaenda anatetea nafasi yake, na wewe tetea yako in the mighty name of Jesus. Tetea yako. Rapakaraba, rapalaba, ripelebe, shatalaba, rapakarabo, rapalaba. In the mighty name of Jesus. Your failure will never be there again. Nafunga hiyo milango ya failure. Nafunga hiyo milango ya failure. Wale utaka kukunyang'anya hatima yako, leo ninawakataza njia zako, nawapiga na bumbuazi, nawapiga na upofu, hawataona njia tena, hawataona. Rapakaraba. If you are here, you can speak in tongues, just speak in tongues. Let's do spiritual warfare kwa kuongea kwa ndimi. Kama uongee kwa ndimi, anza kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Rapakaraba, ripelebe, shatalaba, rapakarabo, rapalaba, rapakaraba, ripelebe, raparaba. In the mighty name of Jesus. Leo tunatangaza huyo roho mharibifu hatafanya kazi tena, hatafanya kazi tena, hatafanya kazi tena. Rapakaraba shalaba, raparaba, raparaba. Yale maneno yalinenwa na matendo yaliyotendwa na wale walikutangulia, popote mlango wa shetani ulifunguliwa, nasema kwa damu ya Yesu ufungike, ufungike in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Najua milango inafunguka, milima inavunjika, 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 inavunjika in the mighty name of Jesus. Inavunjika in the mighty name of Jesus. Inavunjika, inaharibika. Anza kuona katika ulimwengu wa kiroho inatendeka hivyo, inatendeka hivyo, inatendeka hivyo. Penya katika ulimwengu wa kiroho, penya katika ulimwengu wa kiroho, ona ushindi wako. Kuwa kama Esther, sema nitaomba, nitasimama katika maombi, hakuna kitu kitaniondoa. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Natangaza uhuru wa utawala katika maisha yako. Natangaza nguvu za utawala katika maisha yako. In the name of Jesus. Yesu, Yesu, nakuamini. Nimekuona thabiti, Yesu, Yesu, thamani ahadi zako.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.